Naomba niulize swali moja.
Uliza swali.
Naomba niulize swali moja. Yanga waliweka malengo na ilikuwa ni sehemu ya furaha baada ya kufanikisha malengo hayo. Malengo ilikuwa ni kufika hatua ya makundi ambayo ilikuwa takriban miaka 25 Yanga haijafikia. Licha ya kuwa wamefika fainali ya kombe la shirikisho, lakini haikuwa sehemu ya kupunguza chachu ya wao kufikia malengo ambayo walikuwa hawajawahi kwa muda mrefu. Unachokizungumza hauoni kinakinzana?
Hatuwezi tukakinzana. Wewe unazungumzia miaka 25 iliyopita na hakuna mwana Yanga yoyote ambaye hajui hili. Tumekaa zaidi ya miaka 23 hatujacheza hizi hatua. Ili lazima watu waelewe.
Nikuweke sawa. Mfano, una shida ya usafiri. Una shida ya usafiri. Lakini katika shida yako ya usafiri unahitaji ununue gari. Ila umefanikiwa kupata pikipiki. Itakufikisha unakokwenda au haitokufikisha?
Itanichelewesha lakini nitafika. Itanichelewesha lakini nitafika. Alafu mwandishi, haina ulazima kwenda kutafuta mifano mingine. Wewe unajua kwamba sisi mipango yetu ilikuwa ni kucheza hatua za makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tumesema hizi hatua kwa sababu moja. Kwa sababu tumekaa zaidi ya miaka 22 hatujacheza hizi hatua. This time tunakwenda kucheza. Na kweli tumefanikiwa. Na sasa tumeweka malengo mengine ambayo pia tumechukua muda mrefu hatujacheza ya malengo. Hatua za robo finali. Sasa hivi tunakwenda kuitafuta robo finali. Hatuwezi tukasema kwamba wenzetu ndio wanatufanya sisi tutafute hizi hatua. Sisi tunajikumbusha wenyewe kwamba hizi hatua sisi tushai kucheza. Hakuna klabu yote Tanzania ambayo kwamba itakuwa sisi ndio tuwe role model, wao ndio role model wetu, kwamba wao ndio wanatufanya sisi tukacheze hizi hatua. Hakuna. Sisi tuna mipango yetu. Sisi tuna project yetu. Project ya kwanza ilikuwa ni kucheza hatua ya makundi. Tumefanikiwa. Sasa tunatafuta robo finali. Na naendelea kukukumbusha, hizi hatua za robo finali sio kwamba hatujawahi kufika. Tumeshafika long time ago. Sasa tunataka kutengeneza standard. Lazima muelewe neno standard. Sasa tunataka kuanza 2023 2024 kutengeneza standard ambayo itakwenda kutupeleka mara kwa mara kwenye hizi hatua. Sio far. Tumeweza msimu huu na ninaamini tunakwenda robo finali.
Shikilia hapo hapo. Mnaamini kwenda robo finali. Unakubali kwamba mafahari wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja?
Ni kweli. Ni kweli. Mafahali wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja. Ni msemo ambao tumeukuta, upo na utaendelea kuwepo. Upo na utaendelea kuwepo.
Kuna ile linaloendelea sasa hivi, naomba tulizungumze tu kwa uchache kama dodoso tu, tudodose dodose kwa kumalizia. Madirisha yako wazi kwa kila timu. Maana nikisema dirisha linakuwa moja, nitumie neno madirisha yako wazi kwa timu zote. Tayari waishasajili. Dosa yuko hapa. Hujapata nafasi ya kuongea naye toka usajili umefanyika. Kakamiko tulizungumza ukatoa ya kwako. Sajili ambayo wameifanya wapinzani wako, weka mbali ushabiki, inakwenda kulipa ndani ya kikosi cha Yanga.
Kwao imelipa kwa sababu usajili waliofanya wamefika katika mafanikio ambayo muda mrefu hawajafanyaje? Hawajafika. Kwa hiyo kimsingi ukiambia usajili kwao umelipa, ni kweli lazima tukiri kwao umelipa, kwa sababu hizi ni timu mbili tofauti. Kila timu inakuwa na malengo yake. Pindi timu inapokwenda kusajili, maana yake timu inakuwa nini? Na target yake. Wao wakati wanasajili, target yao walisema kuingia makundi katika mashindano klabu bingwa barani Afrika, walitangaza hivyo. Kama wameingia makundi, target yao wamefanikiwa.
Unaweka nukta.
Ya.
Dosa, una lolote la kuongeza?
Kwanza swali lako sijalielewa kwa sababu ulikuwa unazungumzia usajili uliokuwa umeshafungwa au usajili ambao umefunguliwa. Maana naona huyu hajauzungumzia usajili uliofunguliwa. Sawa sawa. Pengine hata huyu pia hajakuelewa swali lako. Lakini usajili kweli umefunguliwa. Madirisha yako wazi. Sisi tunakwenda kufanya maboresho katika maeneo kadhaa. Hatuwezi tukataja ni maeneo gani. Lakini Mwalimu Gamondi Master Rotation anajua ni eneo gani analohitaji. Hatuwezi tukasema kwamba tunahitaji striker wakati sisi ndio timu pekee ambayo tuliwafunga namba 7 kwa ubora Afrika bao 5. Sasa ukisema hatuna striker, nani anafunga? Swala la nafasi za wachezaji kuongezwa, Ili tunamwachia Master Gamondi, Mr Rotation. Kama patakuwa na maeneo ambayo yeye atakuwa na uhitaji nayo, mfano midfield amemleta kijana mmoja kutoka Zanzibar. Kama itakuwa anahitaji winga, yeye ndo atasema. Kama itakuwa anahitaji striker, yeye ndo atakayetupa majibu. Sisi hatuwezi tukazungumzia siri za mwalimu. Sisi kazi yetu ni kufanya uchambuzi wa mechi baada ya mechi. Sawa sawa. Mfano kama jana sote tumeona mechi ilivyochezeka. Mwalimu namna alivyopanga kikosi chake. Sisi ndo tunalalamikiwa tuna striker. Lakini sisi ndo jana tumepata mabao matano bila kuweka mabeki saba. Sawa sawa. Mabao matatu bila kuweka mabeki saba. Hapo unapata picha kwa namna gani wachezaji wa Yanga kila mtu ana uwezo wa kufunga bao. Katika mtu ambaye pekee haja kufunga msimu huu kwenye klabu ya Yanga ni mtu mmoja peke yake. Hatuwezi tukawatajia. Lakini nendeni mkafanya assessment zenu, mjue ni mtu gani ambaye hajawahi kufunga ile goli. Sawa sawa. Sisi swala la usajili tunamwachia mwalimu. Au mimi swala la usajili namwachia mwalimu. Siwezi nikasema tuletewe nani, tuletewe nani, tuletewe nani. Wale waliokuwepo pale wanatosha kwangu mimi. Wale waliokuwepo pale ndio wamemfunga mtu mmoja na Shikaria Koba utano. Kwa hiyo sina comment yoyote katika hili. Atakayeongezwa nitakuja nitamzungumzia. Kama utabaki hawa pia nitakuja nitawazungumzia. Lakini this time namzungumzia Shehan kwa sababu ndio yupo. Top midfielder kutoka Zanzibar. Anakuja kuongeza chachu kwenye kikosi chetu. Kwa sababu eneo letu la kiungo lina watu wachache. Watu ambao average ya miaka wamekwenda. Lazima tutafute wachezaji ambao wana miaka michache ambao watakuja kusettle pale kwa muda mrefu. Sawa sawa. Sisi hatuwezi tukaishi na watu wenye miaka 37, 38 kama wenzetu wa Kariakoo. Sisi tumeshavuka huko. Tunataka wachezaji wenye umri mdogo. Na ndio maana unasikia Yanga inahusishwa na mchezaji mmoja kutoka ASEC Mimosas. Na ndio maana Yanga imekwenda kumsajili mchezaji mmoja mwenye miaka 18 kutoka Zanzibar. Hii ni project ya muda mrefu. Sawa sawa. Kama wenzetu wataendelea kuwekeza kwenye miaka 35, miaka 40 ni wao, ni mipango kazi yao. Lakini so far tunaupongeza uongozi wa Yanga, benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Mashabiki lazima tuseme nao. Jana wamefanya kazi kubwa sana. Kazi ambayo wamekwenda kutuongezea pale mashabiki zaidi ya 45,000. Sawa sawa. Na kuna kelele zinapigwa kwamba tumeingia bure. Na lazima hili pia tuliseme. Yanga haina mahusiano yoyote na uwanja Benjamin Mkapa. Yanga haina mahusiano yoyote ya kumiliki uwanja. Naam.
Dosa, naomba nikukatishe. Nauliza swali, naomba liwe ungwe la mwisho kwa kufunga mjadala huu, maana mdahalo hautaisha maasimu wanapokaa eneo moja. Kijana anayetoka Zanzibar JKU, wapo wanaozungumza wanasema ni zaidi ya Faisal. Pengo bado lipo kiasi cha kwamba wao wanahisi atakuwa na ubora zaidi ya yule aliondoka.
Kwanza kabla sijajibu swali lako, naomba kuna sehemu niweke sawa kidogo. Dosa ameendelea kupotesha umma.
Swali.
Nimeomba msamaha kidogo.
Umeulizwa swali, jibu swali.
Alipokwenda kumtaja Gamondi akaingiza neno master rotation.
Master rotation.
Arudi nyuma angalie kwenye place ya Gamondi nini alichokuwa analalamika kutoka kwa wanayanga. Na wanayanga nini walikuwa wanalalamika kwenda kwa nani? Kwa Gamondi. Rotation iliyofanyika jana imelazimishwa na wanayanga, sio mimi. Nendeni mkafuatilie mijadala ya mpira. Gamondi, waandishi mlikuwa mashahidi, hamkuwepo? Hamkuwepo? Mbona mjibu? Mlikuwepo wakati Gamondi anawajibu mashabiki waliolalamika kwa nini Mudathir hachezi, mlikuwepo? Aliwajibu nini? Guys, alisema sio kila mchezaji lazima acheze. Mliotaka Mudathir acheze, nani nimuondoe katika mawinga nioanzisha, si ndio? Hakusema. Leo Dosa anamuita master rotation, yuko sawa?
Rotation sema.
Rotation yuko sawa?
Tumuulize Dosa kwa sababu upo naye.
Alafu anasema msiwape watu vitonge, watu ambao sio nini wa mpira. Hata kinachoendelea maskini Dosa akijui, tumsamee acho. Lakini ukweli uko hivi, swala mapungufu ya Yanga wanajua Yanga. Swala kana pungufu, kama kuna pungufu la Faisal, technical bench ndio linafanyaje? Linajua. Wao naamini ndio waliopendekeza kwenda kumsajili kutoka Zanzibar. Wao kama umemsajili Shehan, wameona kwamba kuna sababu ya kumsajili na ndio maana wakamsajili. Kikubwa mimi nafikiri tuwaachie katika hili wenyewe, kwa sababu Biblia inasema kila goti linafanyaje? Litapigwa.
Tushikilie hapa. Kutokea hapa tufunge mjadala.
Tuendelee kidogo.
Kutokea hapa tufunge mjadala Dosa.
Tuendelee kidogo.
Hatutamaliza.
Tutamaliza.
Karata zinaenda kuchangwa kwenye ligi kuu ya NBC. Tusubiri tuone kile kitakachojiri, kitatupa taswira ya huko tunakoelekea.
Kwani wewe hujui taswira ya ligi ya NBC mpaka sasa?
Sioni.
Uioni?
Taswira sijaiona bado.
Brother, unafanya shughuli za kimpira afu taswira uioni?
Unataka niseme ipo upande wako?
Unashindwa kusema brother, nchi yoyote ili nakufundisha uelewe. Kipaumbele cha kwanza ya mtu kuwa bingwa ni bingwa mtetezi.
Wacha tuone.
Kipaumbele cha kwanza dunia nzima. Nisikiliza vizuri.
Tunakwenda kucheza mechi ya ngapi? Mechi ya ngapi tunakwenda kucheza?
Sikiliza vizuri. Sisi hata tungekuwa ndo tunaanza mechi.
Mechi ya ngapi?
Ili swali ungeniuliza hata kama ingekuwa tunaanza mechi ya 10.
Mechi ya ngapi tunakwenda kucheza? Ya 10.
Yeah.
Mzunguko wa kwanza hujaisha.
Aujesha.
Kama hujaisha tutunze maneno.
Nisikiliza vizuri. Ili swali ungeniuliza hata kama ingekuwa mechi ya kwanza ningekwambia hivi.
Tutunze maneno. Dosa, tutunze maneno.
Principles za kimpira. Mtu anapewa kipaumbele cha kuwa bingwa ni bingwa mtetezi. Sasa wewe nakuuliza, bingwa mtetezi wa Tanzania ni nani?
Naomba nisimpe kipaza Kisugu kujibu hili.
Ili nijibu wewe.
Naomba nisimpe Kisugu kipaza kujibu hili.
Nijibu wewe. Bingwa mtetezi ni nani? Brother,
Kutokea station hivyo ndivyo tunavyohitimisha.
sisi tumempiga mtu 5.
Dosa anayapata na hatuwezi tukayamaliza. Hivi ndivyo tunavyohitimisha kutoka.
Huyo mtu anakimbiza ubingwa kuna nafasi ya 3 na tumempiga 5.
Tumemaliza.
Sawa.